Wakati shughuli ya sensa ikiendelea katika hatua mbalimbali nchini kote, leo Jumanne Agosti 23, 2022, wafanyabiashara wa soko la Mnarani maarufu kwa jina la Loliondo, halmashauri ya mji wa Kibaha mkoa wa Pwani, wamesema matarajio walionayo baada ya serikali kupata takwimu sahihi ya watu ni kuondolea changamoto zinazowakabili kwa sasa, ikiwemo kuboresha miundombinu ya maeneo wanayofanyia biashara na kuwapa mikopo. Wakizungumza kwenye soko hilo, wajasiriamali hao wamesema kuwa kukosa fursa za mikopo hasa isiyokuwa na riba, huenda hali hiyo ilikuwa ikisababishwa na bajeti kutozingatia uhalisia wa idadi ya wananchi waliopo. Hivyo matumaini yao ni kuwa baada ya sensa kufanyika kunaweza kuwepo kuwa na mabadiliko, ikiwemo wananchi wote kunufaika na fursa zitakazotolewa na serikali.
Hili swala la sensa la serikali, hili ni swala moja zuri sana ambalo serikali inataka kujua idadi ya watu wake, na ni vizuri zaidi serikali ikapata idadi kamili ya watu ili kupanga kikamilifu. Kubwa zaidi ni miundombinu ya soko. Bado miundombinu ya soko sio rafiki, hususan barabara za kutoka barabara kuu kuingia ndani ya soko. Hizi serikali wangezirekebisha.
Niko tayari kuhesabiwa.
Labda una wito gani kwa serikali mara baada ya kuwatambua nyie, iwasaidie kitu gani katika biashara zenu?
Katika biashara zetu watusaidie. Kwanza hapa sehemu tunaokaa changamoto banda hatuna. Kingine watusaidie mikopo. Sisi wafanya biashara ndogo ndogo, maana mikopo kwetu iko nyuma sana. Tukienda katika swala la mikopo, yani huwa tuipate kwa wakati. Kwa hiyo tusaidie hilo.
Tunashukuru kwa moto mbili. Changamoto ya kwanza ni kwamba tunalia sana na mfumuko wa bei ambao umetufanya wafanyabiashara tuishi maisha ya shida. Tunafanya biashara ambayo inakuwa wakati mwingine haina faida. Kwa nini? Kwa sababu unapopata ile fedha unatamani kwamba labda uende ukafanye kitu fulani, unakuta bei imeisha panda. Sasa hilo limekuwa ni changamoto kwetu kwamba serikali itusaidie kudhibiti mfumuko wa bei.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.